Bishops and other churches could do what Jesus Winner is doing. Being part of the solution instead of festering the problems. Tunaelewana jameni? So Mungu atawajalia kwa sababu your plan is good and you have my support 100%. Jambo la tatu ambayo mmeniuliza, mimi nawaambia ndugu zangu watu wa kanisa la Jesus Winner, pale nyuma bima ya afya Kenya hii ilikuwa ya watu wenye ajira na watu wenye uwezo, lakini sio wote wenye ajira na uwezo. Mimi naelewa sana washirika wengi wa kanisa hili la Jesus Winner pengine hawana ajira ile ya kuandikwa kazi, ama pengine hata wao wana uwezo mkubwa, lakini nimesema ya kwamba kila Mkenya sasa awe na kazi asiwe na kazi, awe na uwezo asiwe na uwezo, atakuwa na bima ya afya, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia. Mnasikia ndugu zangu? Kwa sababu neno la Mungu linatufundisha ya kwamba tusiwasahau wanyonge, na hiyo ndio asma ya bottom up. Wale walio chini tuwainue, ili na sisi tulio na bima wao pia wapate bima. Ndio kila mtu akiwa mgonjwa aende hospitalini atibiwe, asiuze mali yake, asiuze shamba lake, tuweze kulipiana na bima ya serikali mambo yote ya matibabu ya Wakenya wote. And that is what we are working on. Kwa sababu it is the biggest program tuko nayo kwa taifa la Kenya, pengine itachukua muda ishike laini, lakini believe you me, it is going to work. Believe you me. Tumejaribu, serikali ya NAK ilijaribu because it's the right thing to do, haikufaulu. Tulijaribu kama Jubilee, hatukufaulu. Mimi nawaambia kwa mapenzi ya Mungu tutafaulu safari hii. Huyu askofu ametuambia it is not yet over. Si alituambia askofu huyu? Hata yule Abrahamu alikuwa miaka 100, lakini aliambiwa you will be the father of nations. Hakuona mwili yake, hakuona ile matatizo ilikuwa pale, hakuona mama Sara alikuwa amekuwa mzee sana, lakini aliamini Mungu. Tunaamini Mungu, Kenya hii itabadilika. Mimi pia nataka niwaeleze ndugu zangu watu wa Jesus Winner, huyu askofu wenu ni rafiki yangu. Mara nyingi ananiandikia message mrefu, wewe ni hivi na hivi, Mungu amesema ni hivi na hivi, simama imara. Saa ile karibu nazinzia, ananiweka jeki, ananiambia mambo bado, Mungu amesimama na wewe. Bishop, I want to tell you thank you very much for standing with me as your friend. Na ndio sababu huyu askofu aliwaambia bei ya chakula itakuja chini, bei ya mafuta itakuja chini, dola itarudi chini. Pengine watu wengi hawakuamini, lakini Mungu ni nani, my friends? Mungu ni wa ajabu. Na bado, na bado, na bado, na bado, si namna hiyo. Mimi nawaambia ndugu zangu watu wa Jesus Winner, yale Mungu ametupangia kwa kilimo, Mungu ametusaidia Ametupatia mvua. Kanisa hii liliomba na makanisa mengine, Mungu akatupatia mvua, tukawa na chakula. Mahindi ikakuwa kuzidi, sukari ikakuwa kuzidi, chai imepanda, kahawa imepanda. Mungu ni wa ajabu. Na mimi nataka niwaeleze ya kwamba tutazidi na kuzalisha kwa wingi kwa sababu Mungu anapenda hivyo. Tumezalisha mahindi zaidi, tumezalisha sukari zaidi, tumezalisha kahawa zaidi, tumezalisha majani chai zaidi na mapato yetu imeongezeka. So we are trusting God for our nation. Na kwa sababu kuna watu walikuwa wametuwekea mitego mingi, kwanza mimi, mitego mingi, asipoangukia hapa ataangukia pale, asipoangukia hapa ataangukia pale. Mpaka leo ukisoma gazeti ya leo wanasema huyu Ruto ni mjanja. Mimi nawaambia mimi si mjanja, ni neema ya Mungu, na kwa sababu namwamini Mungu, sio ujanja. Ati kwa sababu nimeruka mtego hii, nikaruka mtego ile, nikaruka mtego ile, wakasema ati mimi ni mjanja. Hapana, ni kwa sababu nafanya ile Ibrahimu alifanya, alimwamini Mungu. Hata kama mambo yalikuwa magumu namna gani, alizidi na kumwamini Mungu. And I am telling them, it is not what you are saying, it is God's favor upon our nation. Na watu wa Jesus Winner, mimi nawapenda sana because you are patriotic about Kenya. Munaombea nchi yetu, munapenda taifa letu. Tunaweza kuwa na maoni tofauti hapa na pale, lakini Kenya hii ni nyumbani kwetu sisi wote. And Bishop Mwai, continue to pray for Kenya. It is our country. Continue to encourage the people of Kenya to love their country and to believe in their country. Jameni, we must believe in our country. We must believe in ourselves. And we must believe and love our nation as we trust God kutusaidia kupeleka nchi yetu mbele. Sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi nitaketi chini na viongozi wetu wa Nairobi. Tumekubaliana tuko na miradi mingi Nairobi hii ambayo inaendelea. Wiki moja hivi tutakuwa huku Ijumaa hii kwa mapenzi ya Mungu tuna launch ile project kubwa ambayo itaajiri vijana zaidi ya 50,000 hapa Nairobi hii Ijumaa, na tutashirikiana na viongozi hawa ili tubadilishe sura ya Nairobi. Nairobi nilisema ndio capital city ya Kenya. Haiwezi kuwa mahali pachafu, haiwezi kuwa mahali ambapo watoto hawasomi. We must give the true face of Kenya using Nairobi, and therefore we are going to work with the leaders of Nairobi, from the governor, the members of parliament, MCAs together to make sure that Nairobi becomes the true face of the Republic of Kenya. Namshukuru gavana wetu Bwana Sakaja. Juzi walifanya makosa.